Mtazamaji wa Amashi Online TV, karibu katika makala hii fupi, lakini kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni hiki ambacho tumekuwekea hewani. Mtayarishaji na msimuliaji wako ni mimi Martin Mhina. Mtazamaji, Mwanamke Imara ni kikundi cha akina mama wajasiriamali kinachopatikana Manundu mjini Korogwe, kikijihusisha na mambo mbalimbali ikiwemo matendo ya huruma, ambapo katika kulidhihirisha hilo wameituliza nafsi ya Bwana Yohana Kihiyo, mume wa mke mmoja na watoto wawili, mlemavu wa miguu, mkazi wa Kwammbo wilayani Korogwe, aliyenyanyasika kwa kukosa makazi kwa kumsaidia kuezeka boma la nyumba yake na kuhamia. Siku chache baada ya kuhamia katika nyumba yake, Julai 19, 2025, Mwanamke Imara imemtembelea Bwana Yohana Kihiyo kwa ajili ya kujionea hali halisi aliyonayo mdau wao.
Ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana.
Tunaomba ukatualikie, ukamwalikie malaika wakafanye kituo mahali hapa. Mahali hapa Mungu, pawe ni kanisa la nyumbani, iwe ni madhabahu ya nyumbani. Kila anayeingia hapo ana shida asitoke nayo. Kila anayeingia ni mgonjwa asitoke na huo ugonjwa. Asante kwa sababu Mungu unamjua Yohana.
Bi Luiser Teherali ni mwenyekiti wa kikundi cha Mwanamke Imara, anasema wamefanikiwa kuunga mkono juhudi za wadau waliotangulia kwa kuwezesha pale walipoishia.
Tumeweza kuweka alama katika nyumba ya kaka yetu. Tulikuta nyumba hii ameshapandisha boma mpaka hapa, lakini hakuwa na uwezo wa kupaua na kuweza kuhamia katika nyumba hii. Sisi Mwanamke Imara kwa umoja wetu tumeweza kufanikisha kupiga boriti, kupaua na kumwekea bati, lakini pia tumeweka milango ya grili, tumeweka madirisha, tumeweka vyoo, tumepiga lipu. Kwa hiyo tumefanikiwa kumwezesha kuhamia katika nyumba hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu. Tunasema asante kwa Mungu, maana sio uwezo wetu, ni Mungu mwenyewe amefanya.
Bwana Yohana Kihiyo, mnufaika wa sadaka hii ya Mwanamke Imara, kwa kifupi anaelezea adha aliyopitia ambayo imemsukuma kuwalilia wadau wamsaidie kupata makazi yake ya kuishi.
Wanamama hawa nilikutana nao baada ya nyumba niliyokuwa nikiishi ambayo nilizawadiwa kiwanja na wakwe zangu. Wakwe zangu walivyonizawadia kiwanja, basi nilijenga nyumba yangu ya vyumba vitatu. Baada ya hapo niliishi na yule mke wangu zaidi ya miaka 18. Naye akapata shida, yule mke wangu akafariki hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Baada ya hapo tulimleta tukaenda kumuhifadhi kule Emau Odi Korogwe. Nilikaa pale baada ya miaka miwili, ile familia ikawa inadai ile zawadi yao walionizawadia siku ile nilifunga ndoa na mtoto wao. Familia ile kuna bibi mmoja ambaye ana jina ambalo linajulikana sana kwa bibi ambaye ndiye alimzawadia yule mjukuu wake mke wangu ile zawadi. Baada ya hapo mke wangu kufa, wakaniambia nibomoe niondoe tofali moja moja kwenye ile nyumba yangu ili nihame, niwarudishie kiwanja chao kama kilivyo mwanzoni.
Basi baada ya hapo ikawa kurupushani karibuni mwaka mzima, watu hawapatani.
Na hapa Bwana Yohana Kihiyo anaelezea jinsi alivyokutana na familia ya Mwanamke Imara.
Nilikuwa nimeshaanza, nimepata kuninunulia kiwanja, anaitwa Bwana Malando. Baada ya kupata kiwanja nikaanza ujenzi wa kuomba tofali, mwenye tofali 2 za bloko, mwenye tofali 5, mwenye 10. Kile kilichokuwa napata chochote nilikuwa nachukua. Hata magereza niliingia nikaomba tofali, nikapata tofali kama 120 na kwa hiyo siku moja natembea wakati ujenzi wangu unaendelea, nilikutana na hawa mama Vikoba, mwanamke simama imara wa Korogwe, kina dada yangu Luiza Naseti. Basi nilikuwa na picha mkononi za jengo langu, nilikuwa nimeshalisimamisha boma, bali uwezo wa kupaua, kupiga bati, madirisha na milango ilikuwa sina. Baada ya hapo nikawaonyesha picha, nilivyoonyesha picha basi wakaniambia tutakuja tuone site yako. Nikakaa kama baada ya wiki wakaja wakaona hii site. Walivyoona hii site wakaniambia basi Yohana, sisi ngoja turudi tukaangalie mfuko wetu kama utakuwa una kiasi chochote tuweze kukusaidia. Walivyoenda wakakaa chini wa mama hawa wanawake Simama Imara Vikoba, kwa kweli walichokuja nacho ni kunisaidia kunipaulia, kugonga bati, kuninunulia mageti ya milango na madirisha na kunifanyia usafi hapa ndani. Kwa hiyo hilo limenisaidia sana, hata yale manyanyaso ikabidi nihame kule ninakonyanyaswa sasa. Nikaona nije kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo niko kwenye nyumba yangu, namshukuru Mungu, na leo hii wamama wamekuja kunikabidhi nyumba. Nikiwa na mke wangu Dorcas kipenzi anayenitunza na kunilea. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo ndugu.
Baadhi ya wanamatendo ya huruma wa kikundi cha Mwanamke Imara wanaelezea jinsi walivyoguswa kumsaidia Bwana Yohana Kihiyo.
Kwa jina naitwa Sanura Mshana. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa ujenzi. Tumeweza kukamilisha hivi kwa sababu tulikuwa na umoja, sisi ni wanawake imara ambao tukiamua jambo letu hatushindwi. Kwa hiyo tuliamua kwamba tunamsaidia huyu kaka ambaye ni Yohana. Ndio tumejitahidi, tumefanya tulichokifanya. Tumenunua mabati, tumeletea matofali, tumefanya mengi tu. Tunaomba na wengine ambao wataweza kuja kufanya kilichobaki, tunawakaribisha.
Kwa jina naitwa Mama Anna Rafaeli Maka. Yohana kwa kipindi kirefu tulikuwa tunamjua sana, mpaka saa hii tunaendelea kumtukuza Mungu. Sisi kwa kuguswa kwetu Mama Imara huaga tukikutana tuna mambo yetu tunayoyafanya na kuweka fungu kidogo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hawa wakina Yohana. Tulienda Irente, tulienda huku kwa wazee Tanga, tumetembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya watu wasio, watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao. Tumeenda kwa watoto wasioona, tumefanya mengi. Kwa hiyo hata tukisimama mbele za Mungu tukimlilia, tukimwambia Mungu kumbuka sadaka zetu tulizokutolea, ni neno kubwa kwa Mungu, ni kwenda kuangalia watoto yatima, wajane na wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo ukiuliza kwamba imekuwaje mpaka mkaenda hapa, tuliomuona Yohana ni mmojawapo wa wale wahitaji.
Tuko kwenye matendo ya huruma, tumeshafanya sehemu nyingi, lakini kwa kaka Yohana tumemsaidia kwa ajili ya nyumba. Ila tunachokiomba kwa kaka Yohana, kuna vyoo pia bado havijakamilika. Tunaomba kwenye hilo, kama kuna mtu ataguswa, ili kule kwenye vyoo kuweze kukaa sawa kwa ajili ya hali yake.
Mtazamaji, Bwana Yohana Kihiyo anasema kitendo cha kuhamia katika nyumba yake kimemsaidia kuimarisha hali yake kiafya.
Kwa sasa najisikia vizuri, kwa sababu hapo mwanzo wakati nafukuzwa lile eneo nilikuwa nikiishi na mke wangu yule marehemu, nilikuwa pressure mara kwa mara iko juu, pressure 190 kwa 110.
Ilikuwa juu sana na sukari ilikuwa inagonga mpaka 18, 20. Nilikuwa nikipata shida sana kwa sababu ilifikia ile familia pale wananiita, wewe kiwete, wewe kiwete, achia ardhi yetu, usipoachia ardhi yetu tutajua cha kukufanya. Kwa hiyo ile jambo lilikuwa linanisumbua sana. Na baada ya hapo, baada ya kuondoka, kwa kweli namshukuru Mungu sana. Sasa hivi naendelea vizuri. Napata usingizi mzuri baada ya kupata nyumba hii mpya. Nalala vizuri sana, yani nafurahi, ile pressure imepungua na ile sukari ilikuwa inaenda juu mara kwa mara imekaa vizuri. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, Mungu ni mwema sana kwa kweli kunipigania kwa jambo hilo.
Pamoja na Mwanamke Imara, Bwana Yohana pia anawashukuru wadau mbalimbali waliomuunga mkono.
Namshukuru Mungu baada ya kupata mtu mwenye huruma kuninunulia hiki kiwanja. Bwana huyo ni Mchaga, anaitwa Bwana Malandu Hardware. Bwana Malandu Hardware ameninunulia hiki kiwanja, nimshukuru sana Mungu. Pia baada ya hapo kuna wadau wengi waliojitokeza kwa ajili ya kunisaidia kwa ajili ya ujenzi huu. Wengine kama Bwana Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kipindi hicho alivyoninunulia na kiwili cha kigari cha kunisapoti, alikuwa ni katibu mwenezi wa CCM. Namshukuru sana Bwana Makonda na namshukuru sana Malando aliyenunulia kiwanja hiki. Bali kuna wadau wengi ambao walinichangia tofali. Wengine siwezi nikawataja majina wote, bali ni wengi walionisaidia matofali, walionisaidia hela keshi. Kwa mfano kama mzee Biskuti, mzee Bwana Liamuya, dada yangu Salome Kipenzi na manager wa NMB Bwana Lugano alinisaidia sana. Magereza nao niliingia nikamuomba mkuu wa magereza akanisaidia tofali. Nawashukuru sana wadau kwa kweli walijitokeza tofauti tofauti.
Mtazamaji, mwenyekiti wa Mwanamke Imara Luiser Tehral anasema mbali na jitihada hizo, lakini bado nguvu inahitajika kukamilisha nyumba ya Bwana Yohana Kihiyo.
Bado huyu kaka ni mhitaji, bado kuna eneo hili anahitaji kufanya matoleo ya kupandisha hivi vyumba vya mbele. Kwa sasa sisi uwezo wetu tumeishia hapo, lakini tunatoa rai kwa mtu yoyote atakayeguswa, anaweza kumsaidia tupandishe hivi vyumba vya mbele, na anahitaji eneo hili aweze kupata chumba cha biashara, aweze kufanya biashara kutokana na hali yake. Akipata biashara ya kutulia anaweza kufanya na akasonga mbele na kuweza kujikimu mahitaji yake.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nyumba hii imeisha, huku ndani vyumba viwili, bali hapa nje kuna matoleo ambayo kuna vyumba viwili vimebaki, cha watoto na chumba changu kingine kama store ya havijaisha. Kwa hiyo nazidi kuomba Watanzania wenye huruma, Wanakorogwe wenye huruma, wafanyabiashara, wenye vyama mbalimbali, wenye viwanda, naomba pia wanisaidie ili niweze kumalizia vyumba vyangu viwili vilivyobaki. Nina shida ya mchanga, nina shida ya simenti, nina shida ya matofali. Matofali yanatakiwa 400 au 350 niwe nimemaliza hapa. Kwa hiyo nina shida ya nondo na nina shida ya bati, nina shida ya mbao na hela ya fundi pia. Kwa mawasiliano yangu ya simu ya kunipata, napatikana kwenye namba 0754 55 76 86. Ukinitafuta hapo utaona Yohana Yusufu Kihiyo. Bali na namba nyingine ya Airtel ni 0785 70 57 28. Majina hayo yote utapata ni Yohana Yusufu Kihiyo.
Mtazamaji, tukinukuu vitabu vitakatifu, Al-Imam Jafar as-Sadiq amesema kuwa kusaidia na kutoa sadaka, vyote hivyo vinaondoa umasikini na kurefusha umri wa mtu, na yule anayetoa huweza kuepukana na aina 70 za ajali mbaya. Katika Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7, kitabu kitakatifu kinatukumbusha kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa nukta hiyo sina la ziada. Mimi ni Martin Mhina.